أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mheshimiwa Mwenyekiti, Amir na Mbashiri Mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, waheshimiwa waalikwa, mabibi kwa mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa jioni hii kukusanyika katika hafla hii ili kuweza kueleza bayana yale ambayo yalikuwa hayaeleweki kwa wengi, bilhusus dini ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya imekuwa ikiwekwa sambamba na mila ambazo zinawakandamiza wanawake, lakini kama tumevyosikia wahutubu wa kabla yangu wamedhihirisha kwa ufasaha zaidi na kuweza kuthibitisha kwamba kwa hakika Islam ni mwokozi wa wanawake. Kabla ya kudhihiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake aliweza hata kuchezewa kamari. Mtu akacheza kamari akafutwa kila kitu, mali zake, nyumba zake, pamoja na mke. Aliweza kuja mgeni ambaye ni shujaa katika kabila fulani, akapewa zawadi ya mwanamke. Kwa hiyo alionekana kama chombo tu. Na hii si hali ya Uarabuni tu, sehemu mbalimbali kulikuwa na aina mbalimbali ya kumdhalilisha mwanamke kiasi kwamba hata ukiambiwa hivi unadhani kama ni utani. Sehemu zingine, kwa mfano India, kuna desturi iliyokuwa inaitwa sati, ambayo ilikuja pigwa marufuku wakati Mwingereza amekwenda kutawala. Ni kwamba mwanamke kama alikuwa na mume, mume wake anapofariki, basi wao wana desturi ya kuchoma moto marehemu. Kwa hiyo na yule mwanamke ilibidi aende kumsindikiza mume wake, naye anachoma moto pamoja na marehemu mume wake, wakati mumewe amefariki, yeye akiwa hai. Lakini mwanaume akifariki, mwanamke akifariki, hakuna swala la mumewe kwenda katika. Kama wengine walikuwa na desturi ya kuzika watoto wao wa kike, aliona kwamba ni fedheha kuwa na mtoto wa kike. Katika zama hizo miaka 1500 iliyopita, akadhihiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bara Arab, mtu ambaye hakujua kusoma wala kuandika. Akautangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenituma mimi kama nabii wa Mwenyezi Mungu, amenituma na system mpya, ilikuja kuleta mfumo mpya duniani, na moja ya kazi yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenituma ni kuhakikisha kwamba namuokoa mwanamke katika utumwa, katika hali ya kudhalilika. Akatangaza kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mwanamke na mwanamume kiroho wao ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu atizami jinsi ya mtu. Mheshimiwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu alisema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mheshimiwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, awe mwanamke au mwanamume. Akapiga marufuku mila na desturi ya kuzika watoto wa kike kuwa hai, na akasisitiza sana kwamba mtoto wa kike alelewe vizuri sana, apewe elimu. Na akasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa mu'minatin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila mwanamume na mwanamke wa Kiislamu. Akasisitiza sana juu ya haki za wanawake. Na hapo zamani ilikuwa mwanamke hata kama ananyanyaswa namna gani na mume wake hawezi kuachika, lakini akasema kwamba mwanamke anao uhuru pia wa kuomba talaka, na akampa hata uhuru kwamba hata kama yule mwanaume hamsumbui, ila moyo wake tu haumtamani. Alitokea bibi fulani alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ninaomba khula. Khula ndio talaka inatoka kwa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, anakubughudhi? Akasema hapana, wala ni bughudhi, yuko safi, anatendea vizuri, lakini moyo wangu hauafikiani naye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa, akasema okay, tenganeni. Hali hii ya kunyang'anywa haki wanawake ilikuwepo kabla ya Islamu na inaendelea mpaka leo katika sehemu mbalimbali. Leo ziko haki zingine za mwanamke zimechukuliwa, zimenyang'anywa, la hata yeye mwenyewe haelewi kama haki yake imenyang'anywa. Kwa mfano, haki moja ni haki ya ubinadamu au haki ya utu mwanamke. Leo katika nchi zote, bilhususi nchi za magharibi, utakuta haki ya utu wa mwanamke imenyang'anywa, na yeye mwenyewe bila kujua kwamba haki ya utu wake imenyang'anywa, anaiendeleza ile. Katika magazeti yote, katika shughuli za biashara, wanawake ndio wamekuwa mapambo ya kuvutia. Wanapigwa picha wakiwa katika hali mbaya sana, wengine na chupi tu na kadhalika, wengine wakiwa uchi kabisa, ili kuvutia biashara. Fedha nyingi wanapata, lakini utu wao unaodhalilika. Hali hii kiasi kwamba wao wanaona kwamba ndio fahari, na matokeo yake ni kwamba unyanyasaji wa kijinsia umekithiri sana, hasa katika nchi za magharibi, kiasi kwamba mwanamke anakwenda ofisini, mwanamke anakwenda shuleni, lakini anakuwa na hofu na wasiwasi kwamba kuna mtu yote anaweza kunibaka na kadhalika. Na mambo haya yamekuwa ya kawaida sana, kama alivyoeleza mama yetu kutoka Wizara ya Wanawake na Ustawi wa Jamii, kwamba vitendo vya ubakaji na kadhalika vimekithiri mno. Sababu moja ni ya kutotambua haki ya utu, kiasi kwamba wamejiachilia na kuweza kuondoa utu wao bila kujifahamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja akaweka tangazo miaka 1500 iliyopita. Tunakuta ndani ya Qur'ani tukufu sura Al-Ahzab aya 34, Mwenyezi Mungu anasema kama alivyomfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqarna fi buyutikunna, enyi wanawake kaeni katika majumba yenu. Mradi wa kukaa katika majumba yenu sio mradi wake kwamba wasitoke nje.
Mradi wake ni kwamba wasiwe wanazurura hovyo bila mpangilio maalum, kwenda sehemu kama Margot au kukaa barabarani na mitaani na kuweza kuharibu hulka za watu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, anasema wala msionyeshe mapambo yenu kama mlivyokuwa mkifanya katika zama za ujahili hapo zamani kabla Islam haijaja. Kwa hiyo walikuwa na tabia za kujiremba na kupita hadharani ili wanaume watamani. Wa akimna salata, nasimamisheni swala, wa ataina zakata, na toeni zaka, wa atwina Allaha wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, Mwenyezi Mungu anataka tu kukuondoleeni uchafu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumbani, wa yutahhirakum tathira, na kukutakaseni mtakaso wa barabara. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mwanamke utu wake, akamwokoa mwanamke kutoka katika ile hali ya kunyang'anywa ubinadamu wake, akamfundisha namna ya kusitiri binadamu yake, akamwambia lazima msiwe mnajitoa nje, lazima muwe mnajistahi, mvae shungi na kadhalika, ili wasije watu wakitamani. Mwenyezi Mungu aliyetuumba anaelewa udhaifu wa binadamu, kwamba binadamu ni dhaifu sana kwa uzuri wa mwanamke. Kama mwanamke ataachiwa ovyo, achanganyike ovyo na wanaume mashuleni na sehemu mbalimbali bila kuwa na mipaka maalum, ndio matukio haya ambayo ametueleza mama yetu kutoka Wizara ya Wanawake kwamba ufuska unaongezeka na vitendo vya ubakaji na kadhalika, wengine wanashindwa kujizuia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawarudishia wanawake utu wao na kuambia lazima mfate misingi hii, na kwa kufuata misingi hii basi matokeo yake ni kwamba mtakuwa katika hali ya usalama na mtapata hadhi na stawa. Haki nyingine ambao wakina mama pia hawana habari naye, na ni la ajabu kwamba hakuna yeyote anayelalamika, ni haki ya ndoa katika engo moja ambayo imejificha. Kuna nchi leo zimekwisha pitisha au zinafikiria kupitisha sheria ya wanaume kuoana, gays, homosexuals, na wengine wameozwa makanisani na sehemu zingine mbalimbali, kwa wakuu sijui wa wilaya, mahakamani, kortini na kadhalika. Hali hii kama itaendelea, muelewe kwamba wale ambao wanaume watakaoolewa wale walikuwa waoe wakina mama, na wale wanaume ambao watakaoa wao pia walikuwa waoe baadhi fulani wakina mama. Matokeo yake ni kwamba kutakuwa hakuna mgawanyiko sawasawa, hakuna ratio sawasawa. Ukitazama sehemu mbalimbali utakuta kwamba idadi ya wanaume na wanawake ni kama vile inawiana, ingawa mara nyingi idadi ya wanawake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya wanaume. Kama hali hii itaendelea ya ndoa kati ya wanaume na wanaume, basi itafika wakati kutakuwa na mlipuko mkubwa kama ulivyotokea katika nchi za Ulaya ya Magharibi wakati wa vita kuu ya kwanza na ya pili, ambapo walikuwepo wanaume wachache sana na wanawake wakawa wengi sana. Leo kile kilio cha kusema kwamba Islamu inakandamiza wanawake kwa kuruhusu kuoa mke zaidi ya mke mmoja, baadaye mtajikuta kwamba ndio itakuwa kilio kwamba kwa nini watu wasiolewe kwa wingi? Kwa nini isiwe hali hii ya kutatua tatizo letu? Baada ya vita kuu ya kwanza na ya pili kule nchi za Ulaya Magharibi, ulikuwa ukiandika tangazo kwamba mimi natafuta mke, Basi wanakuja rundo la wanawake mpaka unastaajabu. Kwa hiyo hii ni haki ambayo kina mama wanatakiwa waidai kwa nguvu zote, kwamba kwa nini serikali zipitishe sheria ya kuozana wanawake wanaume kwa wanaume. Sasa hiyo ni haki ya utu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na dini ya Kiislamu akapiga marufuku yote na kusema kwamba waliangamizwa watu wa kaumu ya Lut. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inapatikana katika kitabu cha Tirmidhi kwamba lan yadkhula aljannata man dakhala zawjahu fil qubul, hatoingia kamwe katika pepo yule anayemwingilia mwenzake mkewe katika mlango usiostahili. Kwa hiyo marufuku imepigwa ili kutetea haki ya wanawake wapate kuwastiri. Haki nyingine ya wanawake ambayo ilikuwa imenyang'anywa ni ile ya kumiliki, bali walikuwa wanamilikiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwanamke anao uhuru wa kumiliki mali yake. Kwa hiyo leo kama kuna mwanamke anafanya kazi na kuwa na kipato kikubwa kuliko hata mume wake, basi mali yake ile ni yake yeye, hawajibiki kuitumia mali ile nyumbani, bali mume hata kama ana kipato kidogo ndiye anayewajibika kumtunza yule mke. Kama akitoa mwenyewe ni hiari yake, lakini hairuhusiwi lazima yoyote kumshurutisha mwanamke achangie. Leo ukienda katika nchi za magharibi utakuta kwamba wanachangia bwana na bibi, mshahara wako mpate kiasi gani, basi tuchangie watoto chakula na kadhalika, kusomesha na nini na kadhalika. Islamu amesema hapana, hiyo ni jukumu la baba. Jukumu la mama yeye ni kuangalia sana mambo ya nyumbani, kulea watoto. Kazi ya kulea na kuangalia nyumba si ndogo, ni kubwa sana. Wanawake wengi hata katika nchi za magharibi na sehemu mbalimbali ambao wanafanya kazi wanateseka sana, kwa sababu watakwenda kazini sawa sawa na mume wake, watafanya makazi kama masaa 8. Wakirudi nyumbani, yule mume kutokana na nature yake hawezi kufanya kazi za nyumbani, itabidi mke wake ndio apike chakula, angalie watoto na kadhalika na kadhalika. Basi utakuta kwamba kwa hakika wakina mama wanafanya kazi masaa mengi sana, wanateseka sana. Na kama una mtoto nyumbani pengine umemwachia yaya na kadhalika, siku moja ukimkuta mtoto pengine ana mavi na nini na kadhalika, basi utasikitika sana, kwa utakuwa mkali kwa yule, kwa nini huyu mtoto yuko hivi, msafishe. Kwa hiyo baada ya hapo, kila unapokuwa kazini anakuwa na mawazo kwamba mtoto wangu hivi yuko mchafu na nini na kadhalika, hasafishwi. Kumbe ilikuwa ni bahati tu amemkuta katika hali kama ile. Kwa hiyo anakuwa na stress kubwa sana. Lakini leo nasema kwamba ndio haki, lazima wanawake wawe sawa na wanaume, wafanye kazi zile zile ambazo wanaume wanafanya. Lakini maumbile utakuta kwamba kwa kufanya hivyo unamtesa mwanamke. Yeye anaona anadai haki yake ya kutofanya kazi, lakini kwa hakika haelewi kwamba kwa kufanya hivyo anajidhulumu zaidi kutokana na maumbile yake, itabidi afanye kazi zaidi nyumbani. Kuna tukio huko Uingereza lilitokea kwamba mme alirudi nyumbani masaa 2 kabla mkewe. Mkewe akarudi anamwambia, bwana, haya tengeneza chai na kadhalika. Mke akaja ajue, bo wewe umekaa hapa saa 2 na nini? Basi ukawa mgomvi mkubwa sana. Kazi ya kulea ni ngumu sana. Wakati mwingine utakuta kina mama ambao wako nyumbani angalia nyumba na kadhalika, saa nyingine wanalala saa 5 ya usiku. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba mwanamke sehemu madhubuti sana kazi yake ni nyumbani. Lakini haina maana kwamba mwanamke anakatazwa kufanya shughuli zingine. Kama anajiona yeye is extra powerful, superhuman, anaweza akadiriki kufanya makazi masaa Zaidi ya hapo, well and good. Hajakatazwa, Islamu haijamkataza mtu, ile imeweka tu mpango, imegawa kazi kulingana na maumbile. Jukumu la mwanaume ni kwenda kutafuta riziki na kumletea mwanamke mlangoni, kutoka mlangoni na kupeleka ndani na kadhalika na kuseti. Ili ilikuwa ni jukumu la mwanamke. Lakini hata hivyo haina maana kwamba ndio lazima iwe hivyo, kwa sababu tunaona katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakina mama walikuwa wanakwenda pia kutafuta kuni, kufanya shughuli zao, biashara na kadhalika na kadhalika. Ila tu sehemu yao ya muhimu sana ni nyumbani. Hasara mojawapo inayotokana na kutozingatia hali hii ni kwamba watoto wanakosa malezi mazuri, hasa katika nchi za magharibi. Maadili yameharibika sana. Moja ya sababu ni hii kwamba hawapati fursa ya kuwalea watoto wao vizuri. Dini ya Kiislamu imesisitiza sana kwamba mtoto wa kike pia apate elimu sana, na ikiwezekana mpaka awe dokta, apate PhD katika university. Kama atakuwa mwalimu well and good na kadhalika, si mbaya, atakuwa profesa na kadhalika, tunao kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Na huyu msomi atakaporudi nyumbani kwake na watoto wale watakuwa katika mazingira ya kisomi, na kama atapata wakati mwingi sana wa kuwalea vizuri, basi wale watoto watakuwa katika hali nzuri sana. Kwa hiyo hii ni haki ya mwanamke ambayo leo haifahamiki kuwa ni haki yake, inaonekana kama ni kumkandamiza, lakini kwa hakika Islamu haijamkandamiza kwa sababu haijamkataza mtu mwanamke kufanya, ila imemshauri kwamba sehemu yenu nzuri ni nyumbani. Sasa kama atatokea Muislamu leo atakwenda kinyume na maadili ya Kiislamu na kumlazimisha wewe ukae ndani tu, basi huyo kwa hakika anastahili achukuliwe hatua, kwa sababu hawezi kuthibitisha hayo. Ni tafsiri tu potofu. Jambo lingine ambao tunalikuta siku hizi, mwanamama amekosa haki yake, ni katika masuala ya watoto. Wako wengi wanapata watoto nje ya ndoa. Tokea baadhi ya maulamaa wanasema kwamba mtoto huyu hana haki ya kurithi, lakini hakuna ushahidi wowote ndani ya Qur'ani tukufu ambao unaonyesha kwamba mtoto haramu hawezi kurithi. Ile aya inahusiana na kurithi inasema auladukum, watoto wenu. Mtoto ni nani? Min aslabikum, waliotoka katika migongo yenu. Kwa hiyo mtoto wa mtu ni yule aliyetoka katika mgongo wake, baina sulbi wa taraib. Hakuna sehemu ambapo inasema kwamba mtoto ni yule ambaye alipatikana katika njia ya ndoa. Kwa hiyo hii ni tafsiri potofu inayosema kwamba mwanamke hawezi mtoto wa haramu hawezi kurithi. Hakuna kitu kama hicho. Mtoto wako akithibitika kama ni wako, na siku hizi kuna blood test, unaweza ukajua kabisa kama huyu ni mtoto wako, basi yule ana haki zote za kurithi. Tofauti inakuja tu, na inatumiwa hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alwaladu lilfirash, kwamba mtoto ni wa yule mwenye kitanda. Kulitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na mtu mmoja katika zama za ujahilia, zama za kabla Uislamu, alitenda kitendo kiovu na mke wa mtu, akazaa mtoto. Baadaye akaja kudai kwamba yule mtoto ni wangu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mtoto ni wa mwenye kitanda na wewe ni mawe. Kupigwa mawe maana yake moja, kama tunavyosema audhu billahi minashaitani rajim, Ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani apigwae mawe, kwa tafsiri nyingine afukuzwae. Kwa yule mtu ambaye anakwenda kudai mtoto wa mke wa mtu, huyo ni kufukuzwa tu na kupewa adhabu inayostahili. Mtoto yule anakuwa ni wa yule mwenye mke, kwa sababu kwa kuoana kwao wao wamekuwa wamekwisha weka contract kwamba wataishi na watoto watapata. Kwa hiyo hii ni katika hali kama hii, lakini ni tofauti kabisa na hali hizi. Sasa inaonekana kwamba Islamu inawanyima haki watoto hawa wasirithi, kiasi kwamba inapatikana lawama kubwa sana juu ya dini ya Kiislamu. Lakini hii ni rai za maimamu tu ambazo hazina ushahidi wa Qur'ani tukufu wala ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilio kingine ambacho kinaliliwa siku hizi kuhusiana na Uislamu ni kama alivyosema kuhusiana na mirathi, kwa mwanamke kupata nusu ya mwanaume. Leo kwa mfano, kama tuna mtu amekufa, ameacha watoto watatu, mmoja mwanaume na wawili wa kike, na akawaachia shilingi milioni 4. Yule mtoto wa kiume atapata milioni 2 katika zile milioni 4, na wale watoto wa kike wawili kila mmoja atapata milioni 1. Hii milioni ambayo anapata mtoto wa kike, hizi ni zake. Akitaka kufanya makeup, akitaka kununua nini, haulizwi. Lakini hizi milioni 2 za mtoto wa kiume lazima azitumie katika kuwalisha hawa dada zake waliopata milioni moja moja. Hizi milioni 2, kama kuna mama yake, kama kuna nani, au mama pia atakuwa amepata sehemu yake, thumni yake. Lakini yule mtoto wa kiume atawajibika pia kumtunza na mama yake, na wala hana haki ya kudai zile fedha walizopata dada zake na mama zake. Hii ndio sababu imemfanya mwanaume amepewa zaidi, kwa sababu kapewa majukumu zaidi. Kwa hiyo ukitizama kwa undani zaidi utakuta kwamba kwa hakika mwanamke yuko kama malkia, ameenziwa sana, amepewa hadhi sana na dini ya Kiislamu, ameondolewa majukumu yote yale mazito na amependelewa sana katika masuala pia ya mirathi ya Kiislamu. Akifa mume wake ana sehemu anapata, akifa mwanawe ana sehemu anapata, baba yake ana sehemu anapata. Yaani anarithi kutoka kila sehemu, na hizo zote anazopata hawajibiki kumtunza yeyote, bali ni zake mwenyewe, anazitumia apendavyo, na atakwenda kwa mwanaume ndio ahakikishe ni kuwa jukumu lake la kumtunza. Huo ni uhuru ambao kapewa mwanamke, kaondolewa. Sasa kuna watu wanafikiria kuishawishi serikali kwamba itunge sheria moja ya mirathi, na wanasema kwamba kama mtu akiona anadhulumiwa katika sheria ya Kiislamu, basi awe na uhuru kwenda katika sheria ile ya serikali ili akapate urithi sawa. Sawa, iwe hivyo, lakini ieleweke kwamba mirathi ya Kiislamu imempa kila mtu haki yake. Baba na haki yake, mama na haki yake, mke na haki yake, mabinti pia wana haki yake. Sasa leo kama akitokea kwa mfano mtu mwanamke fulani kafiwa na mmewe, mmewe yule ana mabinti, ana watoto wengine wa kiume na kadhalika na kadhalika. Sasa huyu akienda akidai kwamba mimi nataka nipate mirathi kutokana na ile ya serikali, wakati pengine serikali itakuwa pengine imeamua kwamba mme nusu, mke nusu na watoto. Sasa hao watu wengine watakuwa wameshapunjika sehemu zao, na wanamna hiyo watapatikana wengi. Sasa mtu kama anataka Ana uhuru wa kuacha dini ya Kiislamu. Ache dini ya Kiislamu alafu aende akadai kwamba mimi nataka nirithiwe katika ile sheria ya serikali. Na hapo hatakuwa na haki ya kumnyang'anya yule mtu ambaye mwenyewe ameamua kwamba mimi mirathi yangu iwe ya Kiislamu. Yule mwenyewe ambaye ameamua kwamba mirathi yangu ya Kiislamu basi igawiwe katika Islamu, asiwanyang'anye haki. Sasa yeye ambaye atakayetaka kwamba mimi nipate mirathi iwe katika serikali, yeye atakapofariki ndiyo mirathi yake igawiwe katika hali kama hii. Lakini kama iamuliwe kwamba huyu maadamu amekuja huku, basi iliweke kwamba kutakuwa na haki za wengine zitakazokuwa zinanyang'anywa, na hapo itakuwa ni dhulma kwa hakika kwa hawa watu wengine ambao kila mmoja amepewa sehemu yake. Dini ya Kiislamu ni very scientific katika mgao ule ambao imegawa, imetizama mambo mbalimbali ambapo watu wa kidunia hawawezi kufika katika mtazamo ule. Sheria za dini za Kiislamu kwa hakika zina manufaa yake na zina falsafa zake ambazo ni muhimu. Nchi za magharibi ziliongoza sana katika kucheka sheria za Kiislamu. Kwa mfano sheria ya talaka, akasema tizama, hii ni kumnyanyasa mwanamke na kadhalika, ingawa walipewa hoja na dalili kwamba talaka katika Islamu sio kwamba imehamasishwa, hapana. Hiyo inakuwa hali ya mwisho kama alivyotueleza mtaalamu wetu kutoka Wizara ya Sheria. Wakacheka karne nyingi sana, lakini katika karne ya 20 wakakuta kwamba kicheko chao kikawa kinawarudia wenyewe, kwa sababu zikatokea masuala mengi sana ya talaka na kadhalika. Matokeo yao wenyewe wakaamua. Kwa mfano, Uingereza ilipitisha sheria mnamo mwaka 1923 ya kuruhusu talaka, ambayo ilisema kwamba kwa kumtendea vibaya mke ni sababu inayotosha kutoa talaka. Hapo kabla kulikuwa na sheria ambayo ilisema kwamba ilibidi kumtendea vibaya mke kuandamane na kunyanyasa na kupiga ndipo talaka iruhusiwe. Lakini mwaka 1923 wakabadilisha, wakasema hata kumtendea vibaya mke tu inatosha. New Zealand mwaka 1912 naye pia ikapitisha sheria kuruhusu kumtaliki mke aliyekichaa kwa miaka 7 mfululizo. Yaani zile zile sababu ambazo zilikuwa zinatolewa na dini ya Kiislamu, wenyewe mmoja, nchi moja baada ya nyingine wakaona jamani, huku ni kweli. Mwaka 1925 ikaongeza katika sheria ya kuruhusu talaka kwa mke au mume asiyetekeleza majukumu yake ya ndoa. Tasmania mwaka 1919 ikapitisha sheria kuwa kunyanyasa, kutelekeza kwa miaka 4 mfululizo, ulevi, kutoelewana kwa miaka 3, kifungo, kupiga, wehu, chochote kati ya hivyo au vyote vinatosheleza kutolewa talaka. Victoria mwaka 1923, Cuba mwaka 1918, Mexico 1917, Portugal 1915, Norway 1909, Sweden 1920, Switzerland 1912. Na sababu amezitoa ni zile zile ambazo Islamu imetoa, lakini Islamu imesisitiza sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kwamba abghadhul halali inda Allahi talaq, jambo la halali ambalo linamuudhi sana Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa hiyo muaminiwa anatakiwa atoe talaka hali imeshakufikia katika hali ya kipeo cha juu ambapo hakuna nani. Mnamo mwaka 1882 Uingereza ndio ilipitisha sheria ya mwanamke kumiliki mali. 1882, kama miaka 100 tuna kitu hapa, na nchi nyingi za Ulaya. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameruhusu toka miaka 1500 iliyopita. Sasa kama Muislamu, Islamu sio mwokozi wa mwanamke, sijui itakuwaje. Italia nayo ilipitisha sheria hii mwanamke kupewa haki ya kumiliki mali mnamo mwaka 1919. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ina sheria zake ambazo ni muhimu sana.
Kama zitatekelezwa na kufuatwa barabara, kutakuwa na amani na utulivu mkubwa sana duniani. Kwa hiyo ni ushauri kwa serikali kwamba wanasheria wetu chuo kikuu lazima wapitie sheria ya Kiislamu, ifundishwe chuo kikuu, malawyers waelewe Islamu inafundisha nini, na waelewe kwamba msingi wa Islam ni Qur'ani tukufu na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi utakuta utatuzi mwingi sana umetatulika, au la itakuwa inalaumiwa Islamu wakati Islamu iko kinyume kabisa na hayo. Kwa hiyo somo hili lifundishwe chuo kikuu, wanasheria wote lazima wapitie Islamic law, waweze kutazama kule Islamu inafundisha nini na kadhalika. Na sidhani kama kuna sheria bora zaidi ya mirathi kama hii ambayo imetizama majukumu yote sawa sawa. Kwa hiyo kama wanataka ushauri, pia tunaweza tukatoa ushauri, jamani, hebu ipitieni sheria ya Kiislamu, mtizame na vipengele vyake, utakuta kwamba kwa hakika ni sheria nzuri sana, ni sheria ambayo imemwokoa mwanamke na imemwondolea majukumu mazito. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo hayo.